Ya tumeendelea pale tulipoishia msimu wa jana. Timu la dunia ndio ile hapa, Young Africa. Labda kidogo tufanishe na timu kutoka Uingereza pale chini ya Pep Guardiola, Manchester City. Nikisema tumeanzia tulipoishia msimu uliopita, na maanisha kwamba ni mashindano ya ndani tumefanya kile tunachokifanyaga kila misimu hii miwili. Tumechukua makombe yote. Nadhani unaona mwenyewe pia jukwani kulikuwa kumependeza kwa makamu rais Arafat akiwa ananing'inia medali zake tatu akisubiria nyingine ya mwisho leo ya nne. Yeah.
Unaonaje hii ambayo wameifanya wananchi ndani ya msimu huu? Wanafanikiwa kubeba ligi lakini pia kombe la Azam Sports Federation, lakini pia kufika fainali ya kombe la Shirikisho Afrika. Walichokifanya wananchi msimu huu mwaka 2022 2023.
Mi kila siku napenda sana kuipongeza kabineti yote ya uongozi wa Young Africa, kuanzia rais mwenyewe wa timu, makamu wa rais, CEO na kadhalika. Alafu mwisho wa siku utakuja kwenye pichi ambayo unakutana na benchi la ufundi linaloongozwa na Nasreddine Nabi pamoja na msaidizi wake Cedric Kaze. Wamekuwa ni walimu ambao wenye vitu vya kiufundi sana, ambapo wanapambania timu yao katika ufundishaji na katika timu kabisa katika mechi husika. Tumeona katika siku ya leo, yani litambulika kwamba Young Africa ni timu ambayo tukimaanisha kwamba iko fiti kwa muda wote. Maximum unaweza kusema Yanga amefanya mazoezi ya kimpira labda kipindi kile ambao wako wanajiandaa na finali huko. Lakini toka amerudi hapa hakuna kitu chochote alichofanya hususan katika swala la mazoezi. Lakini watu wapambanaji shupavu ambao kuna wanakitunza kile ambacho wanapewa na walimu wao, wanakistamili. Watu wanapambana, wamechukua kombe kwa staili iliyoonekana leo. Japo ilikuwa sio game sana kiufundi, tumeona leo game haikuwa sana kiufundi vile kutoka timu zote mbili. Tulitegemea wenzetu labda watakuwa na utulivu zaidi, lakini wao ndio wanacheza hata mpira ueleweki. Kwa hiyo tunashukuru kitu tulichokipata, japo ni kidogo, lakini tunafanikisha ambayo tunaitaka katika msimu huu. Yeah.
Kukosa mapumziko, lakini pia tunajua juzi mlikuwa na parade Dar es Salaam ambayo mlisimamisha Dar es Salaam wananchi. Wengi walidhania ya kwamba itakuwa ni tatizo kwa wananchi leo kwa kukosa muda mzuri wa kupumzika. Wenzenu Azam walitangulia Tanga tokea juzi. Leo mmechukua lakini mmeingia Tanga siku ya jana. Hii vipi wananchi? Kuna kitu gani ukikiangalia kwenu? Lakini pia kocha Nabi mnamzungumziaje kwa vile ambavyo anajua kucheza na mazingira yote?
Hapo kuna maswali matatu ndani yake na ninajibu kwa moja baada ya lingine. Tulianza kwa parade ambayo inaonekana Dar es Salaam hii imekuwa ni mwendelezo pia vile vile. Sisi ndio tunatingisha Dar es Salaam hii. Wenzetu kuna vipicha vyao vinasamba samba vinaonekana, ni kwamba kuanzia kwenye ugali tu wana kifuso ambacho kinabeba mchele huko Tandika Mabatini huko, wakwenda kuuza madukani ndio wanatumia kushangilia ubingwa. Lakini sisi tunachukua magari yenye classic kama nilivyosema kutoka nje huko. Timu kama Man City tunaona wanashangilia makombe na magari kama yale. Tukazima kama kawaida utawala wetu, nyomi ilionekana kuanzia Gongo la Mboto mpaka Jangwani. Watu shazi, watu nyomi, tunasherehekea kombe kwamba ni kawaida yetu, tunakipenda kile tunachokiona kutoka kwa wachezaji wetu, viongozi na timu kwa ujumla. Kwa hiyo ni vibe la kutosha. Nikija kwenye swali lingine pia umezungumzia kuhusu Azam kutangulia. Nitarudi kwenye msemo wa wahenga, kutangulia sio kufika, na pia mwisho kucheka ndo anachekelea. Waliwahi kufika, sisi tulikuwa tunasherehekea vile kile tulichokuwa tumekipata. Ya, kwa hiyo mwisho wa siku wametangulia uwanjani, ameonekana mkubwa nani, mtoto nani. Azam bado ni mtoto tu kwa Young Africa. Tutamfunga kila tunapojisikia. Ghadhabu atampa yule Kolo yule ambaye mwisho wa siku anashangilia kiatu yani. Yaani wamefikia hatua Simba Sports Club. Yaani wanakaa wanasubiria kushangilia kiatu. Ndani habari ya kusikitisha afu inahuzunisha pia ndani yake. Tulikuwa tumewazoea si misimu minne iliyopita walikuwa ni watu wa kusubiria kila aina ya tuzo katika mwenendo wa mpira wa Tanzania huu. Na ukiamini hilo, sijui kama leo siku wa tuzo kama atambulia hata tuzo moja. Ukiambulia itakuwa Mungu kawajalia angalau afute machozi. Ila tuzo yao kubwa wanaisubiria ni kiatu. Alafu mwisho wa siku kiatu tunapoelekea atakuja kupewa pacha, kwa sababu tunaona sheria zinajieleza ziko wazi tu. Pacha ya magoli wanaofungana watu wanagawa na kiatu. Kwa hiyo kombe lao ni gumu sana la kiatu. Kwa hiyo kiatu chenyewe nagombea na sio na wasema ni msimu huu tu. Narudisha hata msimu uliopita. Walishindwa kushangilia ubingwa kabla anashangilia kiatu kutoka kwa mchezaji kutoka Geita Gold George Mpole. Wanasikitisha mno watani. Kwa hiyo mwisho wa siku watulie sana. Sisemi kama msemaji aliofungiwa hapo awali mhamasishaji Haji Manara kwamba tutachukua kombe mpaka mwaka 2030, hapana. Ila tunapostahili kuchukua kombe tunachukua kombe. Ya, nakuja kugusia pia tuna misemo yetu wenyewe wananchi. Tulianza kwa Faisal Salum ambaye aliondoka Alisusia Yanga toka mwezi wa 12, tukawa tunasema no Faisal no problem. Hatukumaanisha kwamba tunamkashifu Faisal kwamba hajui mpira au nini, hapana. Tunazungumzia cabinet ya uongozi wetu alivyosajili timu kwa mapana na ufundi ndani yake. Ndio maana tukawa tunasema no Faisal no problem. Imechukua karibia miezi 6 tukaonekana kwetu mpaka tumefika finali CAF, tumechukua kombe, tumefanya vitu vingi yani. Leo hii pia kutokana na dharura ambazo zinatokea katika mkanganyiko wa ratiba za kimpira, tumeona Fiston Kalala Mayele na Aziz Ki tumewakosa katika mchezo wa leo. Pia tunaweza tukasema vile vile no Mayele, no Aziz Ki, no problem yani, kwa sababu tuna kikosi kikubwa, tuna kikosi kipana, kina mafundi wa mpira, kina wachezaji wa kila aina. Tumeona leo Kennedy Musonda anajulikana kabisa CV yake, tumemchukua Dayang kwa nini yani? Unajua mtu anaweza akajaji uwepo wa nani, uwepo wa mtu kama Musonda. Ah, yule labda mmepiga, lakini ukikaa ukiangalia namba zake zinajulikana. Na hii kitu mimi nilikuwa nahisi itakuja kutokea msimu unaofuata hapo. Lakini imekuja kwa haraka, imeonekana leo tu kakosekana Mayele, tumemweka pale Musonda sticker, ametupa kile tunachostahili, katufungia goli la kiufundi kabisa, goli la kisteka yani. Mpira unatoka zoni ya pili unakuja unatoka zoni ya kwanza kuja zoni ya pili na urudishwa hadi zoni ile iliyotokea, anafunga goli la kiufundi. Kwa hiyo sisi tunachotaka sisi ni mashabiki wa leo, mashabiki wa Yanga yani, wale na ufundi katika kutazama mpira na kujua nini maana ya kusajili wachezaji 30. Inasajili wachezaji 30 ili kuwa na upana wa kikosi. Umeona? Tunaona hata Karim Benzema, tuliona juzi juzi tu hapa wakati anachukua Ballon d'Or, ilipigwa picha yeye yuko nyuma kabisa anapiga makofi wachezaji kama wanne vya kama Cristiano Ronaldo, Ramos, Toni Kroos, kwa wanatuzo baadhi kutoka FIFA yani. Kwamba atakuwa na subra kwa kitu kinachokuja mbeleni. Benzema mwisho siku kakaka na utawala wake na Real Madrid kachukua Ballon d'Or, kamaliza pale alipoishia, kaenda zake Uarabuni kupiga hela zake. Kwa hiyo Yanga sisi ndio maana tunasema labda aondoke rais na mfadhili wetu Big Boss mwenyewe karibu GSM, Yanga ndio itaflop, lakini sio Yanga kuflop kwa kuondoka na mchezaji wa aina yoyote. Tuna watu wanajua kusajili wachezaji.
Kwa hiyo hata Mayele akiondoka fresh tu.
No problem. Mpira si biashara. Akiondoka aondoki bure. So umesikia tushapiga watu hela huko kutoka Chamanzi huko. Tumepiga hela, wamekuja ubaoni kama tulivyokuwa tunataka, wamekuja ubaoni, wamemwaga mzigo, tumeuza Faisal. Kwa hiyo mahali na watu wakija ubaoni tunauza mtu, kuna vyuma vinakuja mzee, au una hizo tuanze kukupa ndogo ndogo. Hatari tupo hapo.
Bwana, Azam leo waliingia katika uwanja wa Mkwakwani kinyume nyume. Walionekana kama kuna tahadhari hivi wanazifanya hivi, lakini mambo yamekuwa wapi?
Ah, mjasiri aache asili. Inaonekana zile ni asili yao kuingia kinyume nyume, labda ndio mpangilio yao. Na pia kiutamaduni zetu Afrika, sio wao, sio walaumu, sio wao, zinatokea sana. Watu wanaingia kinyume nyume. Na mfano tu ulio hai tu, ndugu zetu kutoka Kariakoo, Makolo, tuliwaona tu msimu ule ambao wanashangilia kiatu chao cha goli bora, baadaye shangilia kiatu cha mfungaji bora cha goli bora Pape Ousmane Sakho. Tuliona katikati ya uwanja wakichoma, wakiwasha moto kwa hizo hizo na imani za kishirikina. Kwa hiyo sijui wao kama kuingia kinyume nyume, mwisho wa siku tuje tukaongea matusi, bwana ameingia kinyume nyume, tukawapa wanachostahili.
Bwana, neno la mwisho mwananchi baada ya kuchukua ubingwa la kombe la FA.
Musonda kapenyeza. Ya neno la mwisho kwangu mimi ni pongezi wachezaji, benchi la ufundi, uongozi kwa ujumla. Kwa hiyo tumefunga msimu leo tarehe 12 mwezi wa 6, na imani kama kawaida mapokezi hayatokuwepo, japokuwa mimi sio msemaji wa Yanga, lakini ndio hivyo, mapokezi hayatokuwepo kwamba hizi mara tunaanza kuyazoea. Kwa hiyo tutatulia, watakuja watafanya mambo yao, kwenda timu ya taifa na timu ya taifa, maana sisi wenyewe timu yetu ya taifa hapa. Nadhani na mechi siku ya Jumapili, mechi ya gombea kufuzu AFCON. Kwa hiyo mimi nipongeze uongozi na timu kwa ujumla, tunajiandaa kwa viongozi, muda sasa ndio huo sasa. Subia vyuma vinashuka hapo, hatari tupo msimu ujao, sijui kama Yanga tena atafungwa. Kwa tunarudi unbeaten ya msimu uliopita, tunaanza nao msimu unaokuja 23 24. Kuna vyuma kutoka huko sehemu mbalimbali. Kuna mtu anaitwa Makabili Lepo. Tulia suni tu anakuja na midfield tayari ishatua pale Fabrice Ngoma. Mido hatari hapo na Aucho na Fabrice Ngoma, afu Babu Kaju anakuwa anatulia zake dakika 70 au mechi za Uarabuni, maana yeye Uarabu ndo anawataka yeye kuwalainisha lainisha na kufanya mambo mengineyo.
Bwana mwananchi, shukrani.
Kwa hiyo ni hayo tu. Tuko pamoja.
Asante.